Naam, ni wasaa mjarabu ambao unatukutanisha moja kwa moja kutokea hapa Masanja Television. Kipindi chako kinaitwa Tujuzane na mwenyeji wako ni mimi Yusuf Magupa ambaye nitakujuza mengi tu katika siku ya leo. Cha kwanza kabisa ambacho unastahili kuweza kufahamu ya kwamba kuna kitabu kipya ambacho kimetufikia sokoni. Ili ni moja kati ya jambo ambalo unahitajika kuweza kufahamu. Kitabu chenyewe kinakwenda kwa jina la Chuo Kikuu Shauri Moyo, kimeandikwa na mwandishi Mohamed Hamis Magora. Kitabu kimekwenda kusawiri masuala kadha ambayo yanajitokeza moja kwa moja katika uhalisia wa maisha ya vyuo vikuu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Lakini nimebahatika vile vile kutembelewa na huyu mwandishi, niko naye hapa ambaye ameandika kitabu hiki. Kwa uchache nataka aweze kutupa mistari ambayo inasuuza moyo kutoka kwenye kitabu hiki. Mohamed, karibu sana.
Asante sana.
Unaweza ukatujuza kile ambacho, kwa nini kwanza ukaamua kuandika hiki Chuo Kikuu Shauri Moyo?
Chuo Kikuu Shauri Moyo nimeandika kwa maana ni kazi ambayo imejaribu kuonesha kwa namna gani ambavyo nimekuwa macho kutazama jamii inayonizunguka. Nimekuwa ni mwanachuo na nimetazama maisha ya wanachuo namna yalivyo, basi nikapata kuona haja ya kusawiri ule uhalisia wa maisha ya chuo ili kumulika changamoto ambazo zinawakabili wanachuo, ili kusudi kutafuta unyofu ama ufaafu katika yale ambayo wanaendewa kule na kujaribu kuziba mianya ya kuharibikiwa ama kupoteza dira na mwelekeo kwa wanachuo. Kwa hivyo nimejaribu kusawiri maisha ya wanachuo kwa lengo hilo.
Matarajio yako yalikuwa ni yapi sana uliojikita nayo wakati unaandika hiki kitabu?
Matarajio yangu ilikuwa ni kuona kwamba kitabu hiki kinawafikia wanachuo, lakini si wanachuo peke yao, bali na wazee wao, kwa sababu kitabu hiki pia kimejaribu kutazama ule mgongano wa dhana mbili za ukale na usasa, kwamba wazee wamekuwa wakigubikwa na dhana ya ukale na wafanya kuamini kwamba yale waliokuwa wakiyapitia katika enzi zao basi ndio yale yale yanayopaswa kupitiwa na vijana wao. Lakini pia imemulika na dhana ya usasa ambao vijana wamekuwa na fikra ambayo imekuwa imekengeuka ile ya wazee wao, imekuwa na kinyume kwa maana, lakini wao kwa imani yao wanadhani kwamba ni njema na ambayo inakwenda na wakati. Kwa hiyo mgongano wa kifikra nimejaribu kudadavua katika namna ambayo katika namna ambayo imetoa suluhisho la kuonesha lipi lililokuwa bora la kutumiwa.
Kilichowafanya vijana wengi washindwe kusoma vitabu ni kwa sababu ya maneno magumu ambayo yalikuwa yanatumika katika kuandika vitabu hivi. Pengine ulilizingatia hili la kuwasilisha ujumbe wako kwa wanafunzi?
Swala la kutumia Kiswahili kigumu sidhani kama linapaswa kuwa ni kuhesabiwa kama ni changamoto ya kukosa kusoma vitabu na kung'amua yale maarifa ambayo yapo ndani ya kitabu, lakini nadhani hiyo iwe ni changamoto ya kuamsha ile ari yao ya kujifunza lugha ya Kiswahili ili waweze kuwa na uwezo mkubwa wawe na uwezo mkubwa wa kuleta ile dhana katika maneno. Mtu anapotaka kusema na neno, basi lile neno aweze kuliweka katika mfumo wa sura ambayo utakuwa unaelezeka ama unafahamika barabara kwa kutumia msamiati ambao utajifunza ndani ya kitabu hiki bila shaka.
Pasi shaka, kabla sijakuachia, labda lingine ambalo unaweza kuzungumza na huyu ambaye anatazama sasa.
Jingine ni kwamba na waomba wananchi wa Tanzania, na waomba ndugu zangu raia wenzangu wa Tanzania, tufufue ari yetu ya kusoma vitabu. Kwa tafiti zilizofanywa na mashirika ya Umoja wa Mataifa ilibainika wazi kwamba katika miaka ya nyuma palikuwa na utaratibu wa watu kujisomea vitabu, palikuwa na mazoea ya watu kujisomea vitabu, palikuwa na mapenzi ya watu kujisomea vitabu. Lakini kadri siku zilivyoyoyoma ile ari ilifutika kutokana na pengine ile ari ilifutika. Kwa hivyo nawaomba tena warudishe ile ari ya zamani ya kusoma vitabu ili waweze kupata maarifa yaliyomo ndani ya vitabu.
Pasi shaka, nashukuru sana. Alikuwa ni Mohamed Magora ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki. Kwa kweli zipo sehemu nyingi ambazo zimesuuza moyo, nami natamani uweze kupata kitabu ili uweze kusuzika moyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa sasa ni kuage, kwa heri.